لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد الحمد والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأوصي نفسي أولا قبل كل شيء وأنفسكم ثانيا بتقوى الله عز وجل قد فاز المتقون. Ndugu zangu, nahusia nafsi yangu kwa mara ya kwanza kabisa na mara ya pili najihusia na wahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwa mapenzi ya Allah tutazungumzia karamatu al-awliyai, karamatu al-awliyai, yani awliyaullah subhanahu wa ta'ala. Tutatizama karama za mawalii, karama za mawalii, tukikusudia mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapenda kwa kuwa wamemtumikia Allah na walimpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakakamatana na maamrisho yake na wakajiepusha na makatazo yake, hawa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi wa Allah tunamaanisha, lakini watu ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watu hawa Mwenyezi Mungu huwa anawapa baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, baadhi ya mambo ambayo yanakuwa si ya kawaida katika mambo mazuri ambayo ndo zinaitwa karama za mawalii. Na alkaramat, neno karama ni jamu karama, ni wingi wa neno karama. Na karamati maana yake ni khawariqul adat allati yujriha Allahu azza wa jalla ala aidi ba'dhi khalqihi min al-anbiya'i was-salihin, ni baadhi ya mambo ya ajabu yanayostaajabisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya yatokee kwa baadhi ya watu ambao ni wema katika viumbe vyake, lakini pia na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukizungumzia khawariqul adat, yani ni mambo ambayo ya ajabu yasiyo ya kawaida, tunatoa ihtiraz, tunafanya ni ihtirazan mimma i'tadahu nnasu wa taarafu alayhi, tunatoa au tunaweka uzio wa yale ambayo tayari yanafahamika kwa watu na watu wameshayazoea. Walaisa amran ghariban ala a'rafihim wa adatihim, yale mambo ambayo si ya ajabu katika kawaida yao na mazoea yao na elimu yao. Kwa hivyo khawari al-adat ni yale mambo ambayo yanastaajabisha katika jamii ikiwa yatatokea, kama vile ndugu zanguni, Maryam mama yake Isa alayhi salam, ummu Isa alayhi salam, Maryam alayha salam alikuwa analetewa chakula ndani, kwa maana ya kwamba sahani la chakula linateremka bila ya kufanya jambo lolote, kufanya harakati zozote, chakula kinamuijia. Basi ile inaitwa ni karama, bila yeye kushughulika na bila kutafuta sahani akaandaa chakula, chakula kinashuka kinatoka kwa Allah. Anaingia Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, anakuta Mariamu akiwa ndani ameshushiwa sahani la chakula, matunda ya kila aina. Hata Zakaria akamwambia, ya Maryam anna laki hadha, Maryam, hivi vitu vimepatikana wapi? Maryam akasema, huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hichi kilichopo hapa kinatoka kwa Allah, na hakika kawaida ya Allah ni kuwapa riziki waja wake pasina ya hisabu. Kwa hivyo karama ni kitu ambacho kinatokea mpaka kinastaajabisha. Haya mambo kama haya yanawatokea wale vipenzi wa Allah, mawalii wa Allah, wale walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal awliya fal awliya, na mawalii, tukizungumzia walii wa Allah, ni nani walii wa Allah? Jamu wali, al awliya ni jamu wali, ni wingi wa neno moja ambalo linakuwa linaumojesha wali. Walwaliyu huwa alqarib, na wali ni mtu wa karibu. Maana yake tukisema wali basi alqarib ni mtu wa karibu. Yuqalu, mfano inaweza ikasemwa kwa mujibu wa lugha, fulanun aula fulanan au waliyu fulani, yani mtu fulani ni wali wa fulani, au yali fulani, au anafuatana na fulani, ai huwa qaribun minhu mujawiru lahu, yani mtu ambaye yuko karibu na mtu fulani na anakuwa ni jirani yake, ndo anaitwa waliyu fulani, walii wa fulani, na maana mtu wa karibu wa fulani. Fal awliya hum aqrabu nnasi ila Allahi azza wa jalla, hivyo mawalii ni wale watu ambao wako karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum aula nnasi bi shar'i Allahi azza wa jalla, na ni watu ambao wa kwanza katika kukamata sheria za Allah, wako nafasi ya kwanza katika kushika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Falwaliyu tajri ala yadayhi khawariqul adat, huyu wali ndo mtu ambaye huwaga inatokea katika mbele yake anatokea mambo ambayo si ya kawaida, mambo ambayo yanastaajabisha. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam tajri ala yadayhi khawariqu aladat, lakini pia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatokewa na mambo ambayo yanashangaza, si ya kawaida, mambo ambayo ni kama miujiza, miujiza kama mazingaombo vile, miujiza fulani yanatokea kwa wa mawalii, lakini pia na Mtume ilikuwa ikitokea hivyo. Wa hadhani fadlun wa minnatu min Allah subhanahu wa ta'ala, na haya yote ni fadhila na neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah anamneemesha amtakaye, anakuwa anatokewa na mambo hayo. Ndani ya Qur'an tukufu yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, jueni kwamba hakika mawalii wa Allah hawatokuwa na hofu wala hawatokuwa na huzuni siku ya Kiyama, lakini hata katika dunia mawalii au vipenzi wa Allah huwa hawana hofu wala hawana huzuni, ima katika dunia kwa yale ambayo yatawakosa na yale ambayo yatawapata, wanakuwa hawana hofu wala huzuni, kwa sababu wanamtambua Allah na wanamtegemea Allah. Lakini pia siku ya Kiyama hawatokuwa na hofu wala huzuni, kwa kuwa watapewa amani na Allah. Allah akabainisha hawa mawalii ni kina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, mawalii ni wale ambao waliamini na wakawa wacha Mungu. Kwa hivyo walii wa Allah ni alladhina amanu, ni wale ambao wana imani ya kumwamini Allah, wa kanu yattaquna, wakawa wacha Mungu. Mtu ukikusanya sifa hizi mbili unakuwa wewe ni walii wa Allah. Kwanza kabisa ujenge imani yako nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwamini Allah kivikweli, umwamini Allah kwa ukweli. Lakini pili, umche Allah Subhanahu wa Ta'ala, umwogope Allah, utambue kwamba ukifanya kinyume na Allah anavyotaka atakuadhibu Allah, ukawa na hofu kwamba Allah atanitesa ikiwa nitafanya kinyume na vile anavyotaka, ukawa na hofu. Watu kama hawa ambao wamebeba sifa hizi mbili, kuamini lakini pia nakuwa na hofu ya kumwogopa Allah. Allah anasema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watakuwa wana bushra, wana bishara njema.
Katika dunia na katika akhera. La tabdila likalimati llah, hakuna cha kubadilisha maneno ya Allah. Dhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndo kufaulu kukubwa. Wanazuoni ikhtalafa fi ahlu alilmi wa ahlu tawil fi albushra, wanazuoni wa tafsiri wametofautiana katika bushra, kwamba hawa mawalii wa Allah wana bishara. Bishara ni nini? Wamehtilafiana wanazuoni wa tafsiri. Hii bishara allati bashara Allahu biha haulai alqaum ma hiya, hii bishara ambayo Mwenyezi Mungu amewabashiria hawa watu ni nini? Wanazuoni wamekhilafiana. Wama sifatuha, na je ikoje? Faqala ba'dhuhum, baadhi ya wanazuoni wanasema Allah aliposema kwamba mawalii watapata bishara, bishara hii wanasema ni ru'yatun salihatun yaraha rajulun almuslim au tura lahu. Wanasema kwamba bishara ni ru'yatu saliha, ni njozi njema au ndoto njema, ndoto nzuri, yaraha rajulul muslim, ambayo atakuwa anaoteshwa mtu ambaye ni Muislamu. Ni ile ndoto njema, ndoto nzuri ambayo anaoteshwa Muislamu, au tura lahu, au njozi au ndoto ambayo mtu mwingine anaweza akamuotea. Yani bishara hii baadhi ya wanazuoni wanasema ni kwamba ni yule mtu mwema anakuwa anapewa ndoto ambazo ni njema na huenda zikatokea kweli, akaota kitu ni kweli kikawa, au pia akaota tu maisha mazuri mazuri, akaota vitu vizuri, au ima aote yeye au aotewe. Kwa maana wewe umekaa ukamuota mtu fulani anafanya jambo la kheri, jambo ambalo jema. Ukimuota mtu katika njozi katika hali nzuri na anafanya mambo ya kheri ya kidini, basi ujue huyo huenda akawa ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio bishara, wanapewa ndoto njema duniani ambayo inakuwa ina ukweli, lakini pia mtu akiwaota anawaota katika uzuri. Sio unamuota mtu katika ndoto ambayo ni mbaya, anakuja anakuchinja, anakukata kichwa, unamuotea mtu vizuri, basi hii ni bishara. Wa fil akhirah aljanna, na bishara ambayo itakuwa ni akhera itakuwa ni pepo. Wanabashiriwa mawalii wa Allah wataingizwa katika pepo. Dhakara man qala dhalik, wanazuoni ambao wamesema tafsiri hiyo kutafsiri al-bushra, wametaja hadithi an Abi Darda, hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu qal, anasema sa'altu Rasulullah an hadhihi al-aya. Abu Darda anasema nilimuuliza Mtume tafsiri ya aya hii, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, mawali wa Allah watakuwa na bishara njema katika maisha ya dunia na akhera. Nikamuuliza Mtume nini maana ya bishara? Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema ru'ya saliha yaraha almu'min au tura lahu, ni ndoto njema ambayo mtu ataota ataiona au mwingine atamuotea. Kwa maana ya kwamba ni yeye mwenyewe akalala akaota ndoto njema, akaota anafanya mambo ya kheri, au akaota jambo lolote ambalo ni zuri na likatokea au lisitokee, lakini likawa limemfurahisha moyo wake, au mtu mwingine akalala akamuota mtu fulani anafanya kitendo chema. Hiyo ndo bushra katika maisha ya dunia. Waqala akharun, na wengineo wanazuoni wanasema hiya bisharatu yubasharu biha almu'minu fi dunya inda almaut. Wanazuoni wengine wakasema bishara ambayo atapewa mtu huyu ambaye ana imani na uchamungu, mtu ambaye amekusanya sifa mbili hizi za imani na uchamungu, bishara ambayo anapewa wanasema ni bishara anayopewa inda almauti, wakati anakufa. Dhakara man qala dhalika, wametaja ambao wametaja hivyo, wamesema hivyo. An Qatada, wametaja hadithi ya Qatada, lahumul bushra fil hayati dunya, kwamba mawalii wa Allah watakuwa na bishara njema katika maisha ya dunia. Qala Qatada, anasema hiya albisharatu inda almauti fil hayati dunya, ni bishara ambayo mtu anapewa wakati wa kufa katika maisha ya dunia. Kwa maana mtu anaweza akawa akapewa bishara akajua kabisa mimi siku ya leo siwezi nikapona, nitakufa, lakini alhamdulillah pia mimi nikifa inshallah huko ninakoenda nitapokelewa vizuri.
Hii ni bishara njema ambayo mtu anaweza akapewa kutokana na imani yake na uchamungu wake. Wa an Dhihak, na pia hadithi imepokelewa na Dhihak, lahumul bushra fil hayati dunya, alipoitafsiri aya hii kwamba waumini watakuwa na bishara njema katika maisha ya dunia, qala, akasema ya'lam aina huwa qabla al-maut, ina maana atakuwa anajua yeye atakuwa wapi kabla ya kufa, anakuwa anajua kabisa yeye atakuwa wapi kabla ya kufa. Anapewa bishara njema kama hiyo, kwa maana mtu anakuwa anatambua yani anakufaje, kufa kifo kizuri, atapokelewa, anakuwa anapewa mambo hayo katika moyo wake, anakuwa anayatambua. Hiyo ni bishara katika dunia, baadhi ya wanazuoni wameeleza. Wa minha, na miongoni mwa wanazuoni pia wakasema bushra Allahi iyahu ma wa'adahu fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam min athawabi aljazil. Wanasema kwamba bushra, bishara ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameiahidi katika kitabu chake, au ahadi ambayo Allah ameitoa kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika malipo mema, malipo mengi, malipo ambayo yenye kutosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wabashiril ladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara njema wale wenye imani na kutenda matendo mema, anna lahum jannatin tajri, kwamba watapata pepo inayopita min tahtiha al-anhar, chini yake mito. Kwa hivyo hawa waumini wanapewa bishara walioamini na kutenda matendo mema kwamba wataingia katika pepo na hiyo pepo itapita chini yake, tajiri min tahtiha al-anhar, itapita chini yake mito. Naam. Kwa hivyo bishara pia ni kila kile kizuri ambacho Allah amewaahidi wenye imani na kutenda matendo mema siku ya Kiyama, lakini pia katika dunia. Baadhi wanazuoni wanasema al-bushra inakuwa ina maana hiyo. Wa kullu hadhihi al-maani min al-bushra min bushra Allah iyyahu fi al-hayati ad-dunya basharahu biha wa lam yukhassis lahu min dhalika ma'na duna ma'na. Na bishara zote hizi ambazo Allah amembashiria mtu mwenye uchamungu na imani, na Allah subhanahu wa ta'ala amembashiria bishara hizi zote, wala Mwenyezi Mungu hajahusisha maana akaacha maana nyingine. Fadhalika mimma ammahu jalla thanauhu, hivyo bishara zote ambazo tumezieleza ni katika bishara ambazo atapewa mtu ambaye ana sifa ya uchamungu, lakini pia na imani ambayo ni sahihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye atakuwa anaota ndoto ambazo ni njema, lakini na watu wakimuota wanamuota katika hali nzuri. Lakini pili, atakuwa ni mtu ambaye anajua kabla ya kufa kwamba yeye ataishi wapi na anajua kifo chake kitatokeaje. Lakini pia anakuwa anaingia katika bishara, katika ahadi zote njema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitoa kwa ajili ya watu walioamini na kutenda matendo mema. Na ama kesho akhira, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kesho akhira inshallah bishara inakuwa ni kuipata pepo ya Allah. Mtu ambaye atakuwa ana imani na ucha Mungu akawa ni walii wa Allah, basi ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, pia imepokelewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithun adhimun adhimul qadar, hadithi ambayo ina daraja kubwa sana, shariful manzila, lakini pia ina manzila kubwa. Qala alulamau, wanazuoni wanasema innahu ajallu hadithi fil awliya, ni hadithi ambayo ni tukufu sana iliyokuja kuwazungumzia mawalii wa Allah. Qalu innahu ashrafu hadithi ruwiya fi dhikri al-awliya wa huwa hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni wanasema ni hadithi tukufu ambayo imewataja, imepokelewa katika kuwataja mawalii, hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira kutoka kwa Imamu Bukhari katika kitabu cha Imamu Bukhari, anasema Abu Huraira amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna Allah ta'ala qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Mwenyezi Mungu amesema, Man aada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui walii wangu, mtu ambaye atamfanyia uadui mtu ambaye ni walii wa Allah, akamfanyia uadui, akamfanyia chuki, akamfanyia dhuluma, akamwonea, mtu ambaye ni walii wa Allah, mtu mwenye imani ya kumwamini Allah, lakini pia akabeba na sifa ya uchamungu, ukimfanyia uadui huyu, Allah anasema fakad adhantuhu bilharb, basi ni kwamba na mimi ninatangaza vita na mtu huyo. Kwa hivyo mtu akimfanyia uadui walii wa Allah, Allah anatangaza vita naye, huyu anakuwa ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akaelezea sifa za huyu walii, anasema walii ni nani? Wama takarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, huyu mja hajajikurubisha kwangu akafanya matendo ambayo akanifanya mimi nikampenda zaidi ya yale ambayo nimemfaradhishia. Sababu iliyonifanya nikampenda ni yeye kufanya mambo ya faradhi, akaswali kwa ukweli ndani ya nafsi, anaswali kwa ajili ya Allah, akafanya mambo ya imani yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya faradhi akayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakayetenda hivi anaingia katika mapenzi ya Allah na anaingia katika kuwa walii wa Mwenyezi Mungu. Anasema wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja wangu anaendelea kujikurubisha kwangu hata kwa kufanya mambo ya sunna ambayo sikuyafaridhisha kwake mpaka nimpende, mpaka nimpende. Kwa maana mtu anajibidisha kufanya mambo ya faradhi na mambo ya sunna ili afikie tu kupata upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala, apendwe na Mwenyezi Mungu. Allah anasema fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nikishampenda basi ninakuwa sikio lake ambalo anasikia kwalo, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na ninakuwa ni macho yake ambayo anayaonea, wa yadahu allati yabtushu biha, na ninakuwa ni mkono wake ambao anakamatia, wa rijlahu allati yamshi biha, na ninakuwa ni mguu wake ambao anautembelea. Wala in sa'alani la u'tiyanna, na ikiwa ataniomba chochote basi nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na ikiwa atajikinga kwangu basi na mimi nitamkinga. Ndugu zanguni, hii ni hadithi ambayo inawazungumzia mawalii wa Allah. Allah anakuwa yeye ni sawa na macho yao wanaona, mkono wao, mdomo wao, miguu yao wanaotembelea, na wakimwomba Allah, Allah anawapa kutokamana na wao kutekeleza zile sheria za Allah. Wakiomba kinga kwa Allah, Allah anawakinga kwa sababu ya yale mapenzi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru wayafanye. Hadithi imepokelewa na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wa fi riwaya, na katika upokezi mwingine akasema, wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi almu'min yakrahu almauta wa ana akrahu masaatahu. Anasema na wala sikusita sita katika kitu chochote ambacho mimi ninataka nikitende, mfano nilivyo sita sita kutokamana na nafsi ya mumin ambaye yeye anachukia kufa na mimi ninachukia yeye kukosea, kwamba huyu muumini jinsi anavyopendwa na Allah, yeye anaogopa kwamba kufa, lakini Mwenyezi Mungu anachukia yeye kutenda matendo mabaya. Kwa hivyo kifo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa huyu mtu kufa sio jambo kubwa sana wala sio jambo baya, lakini mwanadamu kama mwanadamu anakuwa anaogopa kifo, lakini Allah anaogopa huyu mwanadamu anaweza akakosea. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalieni katika mawali wake. Allah atupe sifa ya imani na uchamungu. Allah awe macho yetu, Allah awe masikio yetu, Allah awe kusikia kwetu, Allah awe mikono yetu ambayo tunakamatia, Allah awe ni miguu yetu ambayo tunatembelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika fungu la watu ambao wakimuomba anawapa.